Mchezo wa Young Africans na Mashujaa, mchezo wa pili mfululizo sasa mnapata matokeo kwa shida. Hebu nataka kuniambie shabiki wa Young Africans, wewe unaiona shida ni nini ambacho kinapelekea nyie mna kuja kupata ushindi kweli mshakata tamaa mashabiki?
Kwanza kulingana na michezo mitatu ambayo tumecheza, Yanga imeonekana bado kuna tatizo kwenye umaliziaji. Lakini Yanga katika kuanzia mipango yao kucheza kuanzia nyuma kwenda mbele, mipango yao inakuwa mizuri, wana dominate kwenye mchezo, lakini ile finishing ndio inakosekana. Na hiyo inatokana kulingana na aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya Young Africans. Ukiangalia baadhi ya wale washambuliaji wengi wana pressure, yani bado hawajawa sawa vile complete ili kuweza kupata magoli. Wengi wanapofika eneo la goli wanakosa ule umakini, wanakosa ule umaliziaji sahihi kabisa. Mtu kama Max Nzengeli jana alipata chance karibia kama tatu. Kuna chance ya kwanza alipewa na Guede, ile ilikuwa ya wazi kabisa, unaona, akashindwa kufanya finishing nzuri. Lakini tunamzungumzia Kibabage, alipata nafasi akashindwa kumalizia. Lakini pia utamsifia golikipa wa Mashujaa, alifanya save nyingi sana. Lakini ndani ya Yanga bado naiona kabisa ule muunganiko ambao tulikuwa tumeuzoea bado haupo, maana bado utulivu umekuwa mdogo sana ndani ya Yanga.
Mlianza vizuri ligi, vichapo magoli 5 vikatembea sana. Sasa hivi yale magoli 5 hatuyaoni. Pengine hiki kinapelekewa na nini? Mifumo ya kocha au pengine maingizo mapya ya Joseph Guede ambaye ameonekana kama vile anataka kutegemewa lakini bado hajadili.
Kwangu mimi sidhani kwamba ni mifumo ya kocha, ila ni hali tu ambayo wachezaji wa Yanga wanaipitia kulingana na kuwa katika pre-season ambayo walikuwa nayo, wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo lazima wa struggle, lazima watafute nafasi ya kurudi tena mchezoni. Lakini pia kukosekana kwa Stephane Aziz Ki katika ile eneo la namba 10 bado imekuwa ni ngumu kwa wachezaji wengine ambao waliopo kukaa ile eneo la namba 10. Ndio maana unaona mara nyingi mtu ambaye anacheza pale katikati eneo la namba 10 wengi huwa wanabadilishana Max Nzengeli pamoja na Pacome, na wote si watu ambao wanaweza kukaa nafasi moja kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, na wote si wazuri wa kutumia ile mianya ya kutuliza mpira na kuangalia nimpe nani nipasie nani ili tuweze kupata magoli, unaona. Na wengi si wale wa kujaribu kwamba bana niko ndani ya eneo ndani ya 18 nje ya 18 ni shuti niangalie kama naweza kupata goli. Wote wanalazimisha ili wafike ndani ya boksi ili waweze kufanya nini, kufunga. Na timu hizi ndogo sasa hivi haziruhusu mpinzani kuingia ndani ya boksi, watakuacha uchezee huku katikati, lakini unapofika ndani ya area ya 18 yao bado wanaonesha kukaza, wanaonesha kukaba. Hicho ndo ambapo kimepungua sana ndani ya Yanga. Ila pia kocha wetu ana pressure. Yaani ukiniambia katika makocha ambao sasa hivi wako na pressure kubwa sana kwenye ligi yetu hii ni kocha wetu Gamondi.
Kwa nini unasema kocha ana pressure?
Ana pressure kulingana na timu inavyocheza, sivyo tulivyoizoea, unaona. Hata ukiangalia hata rais wetu engineer, kuna wakati unamuona kabisa ile kamera zilikuwa zinamzoom, unamuona kabisa yani anakuwa hajiamini. Timu inacheza lakini hana imani kwamba tunaenda kupata matokeo kulingana na jinsi ambavyo umaliziaji wetu ulivyo. Sasa hivi tunashukuru uwepo wa Mdasri. Mdasri amekuwa ni mchezaji muhimu sana, amehusika kwenye pointi 9 sasa mpaka sasa hivi, unaona, za Yanga. Kwa hiyo kama singekuwa Mdasri sasa hivi tungekuwa tumeshapoteza pointi 9 mpaka sasa hivi, unaona. Lakini uwepo wake umekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana na si kitu ambacho tulikitegemea wana Yanga sana. Leo hii ukiniambia mimi katika mchezo wa jana kwamba nilikuwa naenda kufikiria kwamba Mdasri angesababisha Yanga kupata pointi 3, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nilikuwa naamini kwa Guede, Maxi na Pacome, unaona. Lakini bado ule utulivu umekosekana. Kwa hiyo kocha ana kazi ya ziada sana kuwafanya, kuwarudisha kwanza kwenye utulivu wa wachezaji na kurudisha tena ile kasi yake ya mchezo ilivyo, na yeye mwenyewe aondokane na pressure. Kwa maana jana kuna hesabu aliifanya, kwangu mimi ile hesabu ilinichosha sana. Unamtoa Pacome na Aucho. Pacome ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya wachezaji wengi wa Mashujaa wamtizame, na ile kumtizama inawafanya wenzio wanapata ile nafasi ya kutumia ile mianya ili kufanya kitu, lakini akamtoa. Baada ya kumtoa uliona wachezaji wa Mashujaa walijiamini. Aucho ni kiungo ambaye ana uwezo wa kukokota mpira, anaweza kupita wachezaji wawili wa timu pinzani akatoa pasi, tofauti na Mkude. Mkude yeye anataka apate mpira atoe pasi, hajui kutembea na mpira, anataka muda wote atoe pasi, unaona. Timu inaposhambuliwa ni mgumu sana kurudi nyuma kwenda kukaba. Ni mtu ambaye anapenda kutembea katika eneo lake moja, tofauti na Aucho ambaye unaweza kumkuta maeneo mengi, unaona. Na ndio maana baada ya wachezaji kutoka tu Mashujaa walipata kasi, na jana kiukweli sisi ndio tulikuwa tuna nafasi kubwa sana ya kufungwa kuliko Mashujaa.
Kwa nini?
Kwa sababu Mashujaa walipoteza mipira mingi sana eneo letu la goli kuliko sisi. Walitengeneza mashambulizi mengi kuliko ya kwetu kwa sababu tayari wao walijiamini kuzidi sisi. Sisi tulikuwa tunacheza na pressure. Ukiangalia wachezaji wetu wengi walikuwa na pressure. Naona kidogo mchezaji ambaye alienda kubadilisha kitu alikuwa ni Okra. Okra alitengeneza kurudisha ile compete ya wachezaji, yani kurudisha ile fitness kwa ajili ya wachezaji wote wawe na umakini wa sehemu moja. Lakini bado tulikosa ule muunganiko wa moja kwa moja. Wengi tulikuwa tunacheza kwa pressure. Ndio maana ilifikia hatua Baka akawa amebaki tu nyuma peke yake. Unamkuta Kibabage amepanda, Yao Yao amepanda, nani Jobo anaenda kuzuia eneo la Yao Yao. Kwa hiyo Baka anabaki peke yake. Na wale majamaa walikuwa wazuri kwa zile counter attack, unaona. Unakuta wachezaji wawili wa Yanga kwa wachezaji watatu wa Mashujaa. Kwa hiyo tulikoswa koswa sana kuliko sisi tulivyowakosa wao.
Striker Joseph Guede unamzungumziaje performance yake katika michezo miwili mitatu?
Guede kulingana na jinsi ambavyo amekuja kwenye ligi yetu na tunajua alikuwa takriban kama miezi mitatu hachezi. Alikuwa ni mchezaji ambaye ametoka kwenye mapumziko marefu sana, unaona. Na kwa aina ya jinsi anavyocheza kwangu mimi bado nampa nafasi. Ni mchezaji mzuri, anaonesha kitu, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa kwenda pembeni akarudi na mpira, anaweza kushuka chini kuchukua mpira. Bado hajawa na ule utulivu wa moja kwa moja kwa ajili ya kufanya nini na kumalizia. Lakini bado tumpe ndani. Unajua mchezaji ambaye amekaa muda mrefu anahitaji mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu ili kuonesha kila alicho nacho. Bado ni game yake ya tatu. Ni game mbili ambayo tunaweza kusema amemaliza, amepata muda mrefu. Lakini bado anaonesha ni tofauti na wale mastriker wengine ambao tuko nao. Jana nimemwona Mzize. Mzize kitu kizuri alichokifanya ni kupiga kile kichwa, lakini mambo mengine mengi alikuwa anafanya makosa. Kuna wakati alikuwa anaanguka mwenyewe, mipira anaiacha, mipira mingi imepotea miguuni kwake. Tofauti na Guede. Guede bado ana nafasi kubwa, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kutengeneza. Ndani ya michezo miwili ambayo amecheza, kama wachezaji wa Yanga wangekuwa na umakini, mpaka sasa hivi angekuwa na assist zaidi ya 2 au 3. Unaona, kama wangefanya zile assist zake wangezimalizia wakafanya finishes ile nzuri. Kwa hiyo bado namuona, bado ni mchezaji muhimu, anahitaji kuwa na muunganiko mzuri na wachezaji wengine. Na anategemea endapo Aziz Ki akija pale katikati, tutaona magoli mengi sana kutoka kwa Guede.
Watu wengi wanasema kwamba kwa namna anavyocheza bora tu angemwacha hata Hafiz Konkoni. Hivyo unaonaje? Konkoni na Guede ni wale wale yawe na kwa?
Naam, tofauti kabisa blaza. Konkoni hajui hata kubadilika. Yaani Konkoni yeye ni mtu ambaye anataka mpira apande mbele, hajui kukaba, hajui kujiposition. Yaani yeye akikaa sehemu moja ni hiyo hiyo. Ni tofauti na Guede. Guede ni mchezaji, yani kuna wakati unaweza kusema ana uwezo hata kucheza namba 10 kwa uwezo alionao. Anashuka, anakaa pembeni, anarudi kati, anatengeneza pasi, ana uwezo wa kugeuka na mpira. Unaona kama mchezo wa juzi kama uliona kuna sehemu alipata mpira ndani ya boksi, akageuka akapiga japo ulipaa juu, lakini ule ni uwezo, ni tofauti na Konkoni. Konkoni ukiniuliza ni kitu gani kama kile alikifanya ni tofauti. Unaona? Bado ana muda wa kufanya vitu vingi vizuri, lakini mimi namuona ni mzuri na ana uwezo wa kufanya vikubwa. Japo wengi wanataka mchezaji anapofika aoneshe uwezo wake moja kwa moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tuliwaona wengi hata Aziz Ki alipokuja kufika na waka hivyo, unaona. Tuliwaona wengine wengi sana tofauti na Mayele. Wengi wanataka kila striker atakayekuja avae viatu vya Mayele. Hapana, Mayele ni Mayele, Guede ni Guede, unaona. Lakini najua kabisa kwamba Guede atafanya kitu kizuri sana. Atafanya vizuri sana, unaona. Hata Jobe juzi amefunga, unaona, striker wa Yanga wa Simba amefanya vizuri kulingana na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao na game ambayo alikuwa anacheza, unaona. Bado na yeye ni mtu ambaye anajitafuta, anacheza mpira. Kama angetumia zile nafasi ambayo alikuwa wanamtengenezea angefunga magoli mengi sana, unaona. Licha ya kufunga ile la kichwa. Kwa hiyo unaweza ukaona bado mimi namwamini vizuri sana Guede. Na pale anapopata nafasi huwa anatumia, anaonyesha kwamba ana uwezo wa kupiga, na uwezo wa kupiga kichwa, na uwezo wa kutengeneza. Bado ni mchezaji ambaye anaonyesha kwamba ninao uwezo wa kupambana. Na ndio maana kocha anampa muda mrefu sana.